Mungu wetu ni mwema. Nisome sasa kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 17. Biblia inasema hivi, mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, kamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Niongeze andiko hili, kitabu cha Marko sura ile ya pili. Marko sura ile ya pili. Biblia inasema ule mstari wa kwanza, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu akimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hebu nipungie mkono wako, alafu tumpe Yesu makofi na vigelegele vya shangwe sana. Unisikilize jioni hii ya leo. Nina ujumbe maalum kwa ajili ya maisha yako, na kadri unavyonisikiliza utanielewa. Na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Nilikuwa na tafakari habari hizi wakati ambapo wana wa Israeli, mtu mmoja aliyeonekana ni katili, jitu lenye nguvu, jitu lipiganaji ambalo halina historia ya kushindwa vita, linaitwa Goliati. Kwa mtazamo wake linaonekana jitu linalotisha. Kwa historia yake, historia nayo inaonekana inatisha. Biblia inazungumza, akasimama Goliati, alafu akasema, nichagulieni mtu ambaye nitakwenda kupigana naye. Biblia inasema wote wakaogopa. Kwa nini wameogopa? Historia yake Goliati inatisha. Mwonekano wa Goliati unatisha. Maneno ya Goliati yanatisha. Kila mmoja anarudi nyuma. Biblia inasema Goliati akaanza kutukana, akawa anatamba. Mfalme Sauli naye ameinama, amefadhaika. Jeshi lote limeinama, limefadhaika. Wakati natafakari maneno haya, wakati nawaza maneno haya, Daudi hakuwa amefika bado. Biblia inazungumza Goliati akatukana asubuhi, akatukana jioni, Muda wa siku 40 anatamba. Wakati nasoma maneno haya nikaanza kutafakari, najiuliza maneno haya kwamba Mungu ulikuwa wapi wakati Goliath anatukana namna hii? Ulikuwa wapi siku zote hizo? Ulikuwa wapi Mungu? Wakati natafakari hayo, Mungu akawa ananisemesha akasema, sikiliza, nilikuwepo hapo hapo, isipokuwa nilikuwa nasubiri nani atakayechukua hatua ya kwamba ninakwenda kupigana naye ili niende pamoja naye. Mimi sikuwa mbali, nilikuwepo hapo hapo, ila nasubiri nani atakayechukua hatua ya kwamba na Goliath sio chochote, Goliath sio lolote mbele zangu mimi Mungu muumbaji. Nilikuwa nasubiri nani atakayechukua hatua. Oh, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nani atakayechukua hatua? Kumbe Mungu, unaweza ukawa na mateso, anakutazama, anataka uchukue hatua. Biblia inasema ndipo huyu mtu anayeitwa Daudi alipojitokeza, anaonekana ni kijana mdogo. Wakati anafika pale, Daudi ana kombeo lake, ana manati yake iko pale. Wakati Goliath anamtazama, akamdharau, akaonekana ni kijana mdogo asiyeweza chochote. Kumbe Mungu anataka mtu ambaye atachukua hatua ili aende pamoja naye. Daudi akasimama, akawapungia mkono maaskari walioko pale, akawaambia, jamani, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Goliathi, mimi nitakwenda kupigana naye. Kwa muonekano alionekana ni kijana asiyefaa, ni kijana ambaye sio mpambanaji. Nataka nikwambie jambo lolote lile, ukichukua hatua, Bwana akaenda pamoja nawe. Bwana hana historia ya kushindwa. Vita yoyote ile, Bwana akiingilia kati, lazima upokee ushindi. Haijalishi umesoma au haujasoma, Bwana akiingilia kati, vita yoyote unayoipigana, nawaambia watu wa Kasulu, vita yoyote Bwana akiingilia kati, lazima uinuke kushinda, lazima ushinde kwa jina la Yesu, lazima ushinde kwa jina la Yesu. Haijalishi wewe ni mwanamke ambaye una yeboyebo za bluu na kijani, Yesu akiingilia kati hiyo vita utaibuka ushindi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Alionekana Daudi ni kijana asiyefaa, alionekana ni kijana wa kawaida tu, lakini kumbe Mungu ameingia ndani ya Daudi. Anasema sasa, sikiliza, wewe ni kijana sawa, lakini nakwenda kukutumia. Akaonekana hafai. Sauli akamtazama, anaonekana hafai. Ndipo Daudi akaanza kumpa shuhuda za ushindi. Anamwambia, sikiliza Sauli, nilipokuwa machungani, dubu alipokuja nikalalua, simba alipokuja nikalalua. Halafu kilichonifurahisha zaidi, Daudi akajivua gamba, akamwambia, ewe mfalme Sauli, sikiliza, sikupigana mwenyewe, Mungu aliyeniokoa na makucha ya dubu, Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba, yule Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele, ndio atakaye kwenda kupigana. Sauli aliposikia maneno hayo akasema, kama ni Mungu enenda zako kwa amani, kama ni Mungu sina kiukenzo, kama ni Mungu sina kiswali kingine, kama ni Mungu sina ubishi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nazungumza na watu wa Kasulu. Inawezekana Goliathi wako, kuna mchawi anasumbua watoto wako, kuna mchawi anasumbua biashara yako. Nimelileta jina la Yesu Kristo, nimeleta jina la Yesu Kristo, nimeleta jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni utoshelevu. Chukua hatua ukitaka salama ya maisha yako, ukitaka salama ya biashara yako, chukua hatua. Unasema mimi kwa kweli mambo ya ulokolea, mimi kwa kweli na dini yangu. Utabaki na dini yako, lakini wajanja wanaenda kwa Yesu Kristo. Wajanja wanakimbia kwa Yesu Kristo. Wamama waliookoka wanakimbilia kwa Yesu. Vijana leo wanakimbilia kwa Yesu. Hale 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 hale, haleluya! Chukua hatua.
Nasema namtaja Yesu Kristo awezaye kuwasaidia wanadamu, namtaja Mwokozi, namtaja Yesu Kristo awezaye kukufungua wewe. Sikia, kuna watu wako tayari kufa kisa tu hawataki kuokoka. Sikia wewe, pokea Yesu uwe salama. Pokea Yesu uwe salama wewe. Wanasema watakuonaje? Watakucheka. Chukua hatua. Mungu anataka watu wanaochukua hatua. Watu wa mahali hapa, Yesu anataka uchukue hatua. Hajashindwa kukuponya, hajashindwa kufanya muujiza, anaweza. Chukua hatua akusaidie. Nataka nikwambie leo Yesu atawashangaza maadui zako. Atawashangaza maadui zako. Ukimpa Yesu maisha yako, Bwana atawashangaza. Bwana atawashangaza. Kama unanielewa, itika yenye afya hapa, sema amina. Chukua hatua. Hapa unasema yule Mwinamila akikuombea unapona. Imani yako kwa Yesu Kristo itakuponya. Imani yako kwa Mwokozi Yesu itakufungua. Kama unanielewa itika amina. Imani yako kwa Yesu Kristo itakuponya. Ndio maana ukifuatilia mikutano ya Moses Kulola, watu wa viwete wakitembea, alikuwa anawaonya, anawaambia nani amekuponya? Anawaambia usiseme Moses Kulola, sema Yesu ameniponya. Jamani, natangaza viwanja hivi, mponyaji ni Yesu Kristo, mtenda miujiza ni Yesu, awezaye kuwaponya watu ni Yesu, ni Yesu. Acha mbwembwe. Kenya nimeenda kule Nairobi, jamaa mmoja anajiita za mimi ni helicopter. Acheni majina hayo, mpeni utukufu mfalme Yesu Kristo. Peke yake ndiye atendaye. Na kwenye viwanja hivi ukipona, sema Yesu ameniponya. Ndio maana huwa nawaambia Yesu ni daktari bingwa, yeye asiyeshindwa na tatizo, daktari bingwa asiyechagua ugonjwa. Yeye ukienda kwake viwete wanatembea, ukienda kwake vipofu wanaona. Nasema kwa Yesu Kristo wasiozaa wanazaa, kwa Yesu Kristo waliokufa wanafufuliwa. Jamani, sifa za Bwana zivume. Haleluya. Ukienda kwa Yesu Kristo, wenye shida waliopinda na migongo, Yesu anawapa kuinuka tena. Huyo anaitwa Yesu Kristo. Kama unamuelewa Yesu, piga kelele, sema amina. Huyo ndio Mwokozi Yesu Kristo, asiyechagua tatizo, asiyechagua ugonjwa. Hospitali yake nilisema ina tangazo kubwa, inasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Mwokozi. Sikia, chukua hatua. Nasema kwa jina la Yesu, kwa sekunde moja kansa itaondoka. Kwa jina la Yesu Kristo, ukimwi kwa sekunde moja itaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, wewe uliyetupiwa magonjwa, kwa sekunde moja utapona. Mponyaji Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yesu yuko hapa. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Kuchukua hatua. Daudi anasema asizimie moyo mtu yeyote, asizimie moyo, mimi nakwenda.
Alafu Biblia inasema Goliath limesimama huko, Daudi kasimama huko, alafu likachukua jiwe moja. Ile jiwe lilipochukua likaanza kuzungusha, linazungusha. Goliath anadharau, sema we mtoto wewe unazungusha nini jiwe? Wakati huo amevaa kofia ambayo haiwezi kupenya jiwe. Ana ngao yake iko hapo, maana yake haiwezi kupenya kwenye kifua. Halafu kwenye miguu yake kuna ngao zinazozuia kupenya chochote. Kwa hiyo alijua jiwe likija hapa litakutana na ngao. Alijua jiwe likija kwenye kifua litakutana na ngao. Alijua Goliath jiwe likija hapa kwenye miguu Litakutana na ngao. Yesu akiamua kushughulikia tatizo huwa hazuiliwi na kitu chochote. Yesu hazuiliwi na chochote. Nataka nikwambie wewe uliyelogwa, huyo mchawi aliyekuchezea, Yesu hazuiliwi chochote. Akiamua kufanya kazi anafanya, hazuiliwi. Akawa anazungusha lile jiwe, anazungusha, anamcheka kama wanavyokucheka wewe uliokoka. Wakati mwingine unaenda kwenye maombi, huko ni kuzungusha jiwe. Unaenda kwenye maombi, unaenda kwenye kwaya, unaimba, unazungusha jiwe. Saa ya kuliachia hilo jiwe huwa haliendi peke yake, linakwenda na Yesu mwenyewe, linakwenda na nguvu ya Mungu mwenyewe. Nataka niongee na mwanamke anayenisikia hapa, usikate tamaa kuzungusha jiwe. Zungusha hilo jiwe kwa njia ya maombi, zungusha jiwe kuombea watoto wako. Hebu kama unanielewa, simama pale ulipo, alafu zungusha jiwe, zungusha jiwe, zungusha jiwe, zungusha jiwe, zungusha jiwe, liachie kwa jina la Yesu. Watakucheka wakuone kama zimefyatuka. Hazijafyatuka. Tuko kwenye ibada, tuko kwenye maombi, tunazungusha jiwe. Hata kama leo hii ukoo wenu wote hawatakuelewa, wewe usikate tamaa, wewe zungusha jiwe. Nazungumza na mtu hapa, wewe zungusha jiwe, zungusha hilo jiwe. Wakati Daudi anazungusha jiwe, Goliath hakujua matokeo yake ni nini. Wakati mwingine hawatakuelewa, wewe zungusha jiwe. Saa ya kuachia, achia. Lile jiwe alipoliachia halikwenda peke yake, lilienda na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ile kofia iliyokuwa imefunika mpaka uso wake, jiwe wakati linasogea lilikuja na upepo. Upepo. Roho Mtakatifu anazo alama. Mojawapo ya alama ni upepo. Upepo hawezi kuzuiliwa na kitu chochote. Upepo huwezi kuona kwa macho, lakini unapoona miti inatikisika unajua hii ni kazi ya upepo. Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, waliona ni kama upepo, upepo unaopuliza. Kumbe Roho Mtakatifu alishuka mwenyewe. Roho Mtakatifu akishuka huwa anashuka na nguvu zake. Wayahudi wanamuita Roho Mtakatifu, ile nguvu yake wanaita didomi. Didomi ni nguvu isiyozuiliwa na kitu chochote. Ikiamua kupenya kwenye ukuta inapenya hiyo nguvu. Ikiamua kupenya mahali pasipopenyeka inapenya. Ule upepo ukapuliza, kabla jiwe halijafika kwenye kichwa cha Goliath, ile kofia ikadondoka, ikadondoka, ikadondoka. Na mimi nasema hivi kwa jina la Yesu, ukimpa Yesu maisha yako, zile kinga za maadui zako Bwana ataziondoa, Bwana ataziondoa, Bwana ataziondoa. Wamejivunia zile kinga, ule uchawi waliokuwa wamejikingia, Bwana atauondoa. Wakati wana wa Israeli, Mungu amewaambia nendeni mkapeleleze nchi. Watu 12, wawili kati yao wakaja na majibu tofauti. Majibu yao yalikuwa yanasemaje? Wanasema hivi, ile kinga iliyokuwa juu yao, ule uvuli uliokuwa juu yao, Bwana ameuondoa, Bwana ameuondoa, Bwana ameuondoa. Anasema msiwaogope wenyeji wa mji ule. Hawa 10 wanasema wale jamaa wanakula watu. Hawa wawili wakasema sikilizeni, wale jamaa ni chakula kwetu, msiwaogope. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Kumbe Bwana akitaka kupigana maadui zako, kwanza huwa anaondoa kinga yao, anaondoa kinga yao. Wao wanajivunia huo uchawi, Bwana atauondoa wa uchawi. Jamani, kama unanielewa piga kelele, sema amina. Ataondoa. Hebu punga mkono juu namna hii. Lile jiwe lilipoenda likaingia, halikwenda peke yake, Lile jiwe lilikuwa la ajabu, lilipasua hapa likaingia ndani. Chukua hatua. Siku moja wajamaa mmoja walikuwa na mgonjwa. Biblia inasema wakawa na mgonjwa Kapernaum, wana mgonjwa, wakasikia Yesu yuko mahali fulani. Walipofika na mgonjwa wao aliyepoza, wamembeba kwenye machela. Ile nyumba wakakuta imejaa watu, imefurika, hakuna mahali pa kupita. Hawa jamaa wakajiuliza, turudi na mgonjwa wetu? Wakasema hamna. Wakaenda kutoboa dari, wakachukua hatua. Nyumba sio ya kwao, nyumba sio ya Yesu. Wakaanza kung'oa paa. Haturudi na mgonjwa, tuko tayari kulipa gharama. Mwenye nyumba akawakuta, hivi nyinyi mnafanya nini kwenye nyumba yangu? Akasema tulia. Bati zenyewe za Nyerere hizi sisi tutakuwekea msauzi. Tulia, tulia, hatuko tayari kurudi na mgonjwa wetu. Mponyaji yumo humo ndani, hatukubali kurudi. Wakaona bora walipe gharama. Mwanamke, mwanaume unayenisikia hapa, bora ulipe gharama lakini umpate Yesu Kristo. Bora ulipe gharama, wakucheke sawa, wakutenge sawa, wakuone umechanganyikiwa sawa, lakini ukutane na Yesu Kristo. Yesu anaokoa watu wa aina zote, wa makabila yote, walevi kwa makahaba, Yesu anawaita. Halo, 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 halo. Anawaita Mwokozi Yesu Kristo. Chukua hatua akusaidie. Chukua hatua. Shida hiyo ni ndogo kwa Yesu, wala haijamshinda Yesu. Chukua hatua. Hawa jamaa wakatoboa dari. Alafu Biblia inasema hivi, wakashusha pale alipokuwapo Yesu. Wewe unapelekaga matatizo yako wapi? Pale alipokuwapo Yesu. Yesu alipoona akasema imani hii ni kubwa. Yule mgonjwa akapona. Lakini kilichosababisha watu waliochukua hatua. Chukua hatua uwe mzima. Chukua hatua Yesu akufungue. Chukua hatua mwanamke unayenisikia. Chukua hatua binti. Kuokoka ni kuchukua hatua ili uwe salama. Ninakushauri jioni ya leo, hii ni jioni yako. Ukiamua tu, Yesu akaingia ndani yako. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kumpata Yesu ni salama yako. Kumpata Yesu ni salama ya watoto wako. Kumpata Yesu Kristo, kumpata Yesu wa mama ni kinga ya maisha yako. Maana umepata kinga. Jamani, Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuokoka ni faida. Simama pale ulipo.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema,
Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema,
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Anatupenda, anatupenda,
Anatupenda, anatupenda, anatupenda Mwokozi Yesu.
anatupenda, anatupenda,
Anatupenda, anatupenda, anatupenda Mwokozi Yesu.
Oh hallelujah, oh hallelujah,
Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, amen.
Oh hallelujah, oh hallelujah,
Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, Hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Amen.
Pokea sifa, pokea sifa,
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, Mwokozi Yesu.
pokea sifa, pokea sifa,
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, Mwokozi Yesu.
pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, Mwokozi Yesu.
Oh hallelujah, oh hallelujah,
Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, amen.
oh hallelujah, oh
Oh hallelujah,
Usimtazame mtu,
hallelujah,
oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, amen.
tazama maisha yako, tazama maisha ya watoto wako, tazama hayo.
oh hallelujah, oh hallelujah,
Umefunika macho yako, nataka niombee wagonjwa. Mwokozi Yesu, wao wanachukua hatua.
Oh hallelujah, hallelujah,
Naomba ukutane na hawa sasa, ya wokovu na utulivu.
oh hallelujah, oh hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo uwasaidie. Hapo weka mkono juu yao, neema yako Bwana iko kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuchukua hatua sasa. Sogea hapa nikuombee. Wewe uliyenyoosha mkono, sogea sasa, sogea sasa, sogea sasa. Uliyenyoosha mkono, usishushe mkono huo wakati ulinyosha, maana yake umefanya kumdhihaki Mungu. Yeye anasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Ninakupenda, ninakupenda,
Ninakupenda Mwokozi wangu.
Usiogope. Na kelele utakazozisikia kwa watu
ninakupenda, ninakupenda,
uzishinde hizo kelele.
Ninakupenda Mwokozi wangu.
ninakupenda, ninakupenda.
Ninakupenda, ninakupenda Mwokozi wangu.
Oh hallelujah, oh hallelujah,
Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah.
oh hallelujah, oh hallelujah,
Weza fahamu hata nao na Mungu kwa sala hii. Rudia nyuma yangu uliyefika hapa mbele, sema Ee Yesu Kristo.
oh hallelujah,
Sauti, sema Ee Yesu Kristo,
oh hallelujah,
nimesikia neno lako nami nimekubali. Jioni ya leo
oh hallelujah, oh hallelujah.
naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisaidie sasa kusonga mbele pamoja na wewe, nisikuache Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Sasa naenda kuomba. Kama kuna mgonjwa huko njoo. Naenda kuomba, naenda kuomba.
Macho yako, Yesu anaenda kukuponya. Kuna watu ambao shetani amewachezea maisha yenu, lakini unaenda kufunguliwa sasa. Pepo limekaa kwenye macho, limekaa kwenye uso wako, limeharibu maisha yako. Pepo limekaa kwenye ufahamu wa watoto wako, limepiga ufahamu wako, na lenyewe linakwenda kuondoka.
Nimemwona Bwana,
Pepo lililokuwa limekaa sasa, usikie ewe pepo jini, usikie kwa jina la Yesu Kristo.
nimemwona Yesu akitenda kwangu,
Jini uliyejificha, umekaa kwenye mwili wa binti huyu,
kwangu mimi,
umekaa kwenye mwili wa mama huyu,
atatenda kwako,
umekaa kwenye kifua chake, umekaa kwenye damu,
wewe.
umekaa kwenye tumbo. Jini uliyekaa kwenye tumbo la uzazi, jini uliyekaa kwenye tumbo la uzazi, pepo jini uliyekaa kwenye miguu, pea kwa jina la Yesu. Pepo jini, jini uliyekaa kwenye mwili huu, jini uliyekaa kwenye kifua, jini uliyekaa kwenye miguu, jini uliyekaa kwenye moyo, jini uliyekaa kwenye mgongo, ninakuapisha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hawanaanguka okota kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya jini wenzako wanatoka, umebaki wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uweza wako ni wa ajabu,
Haya jini, jini Makata, jini Maimuna, jini Anzura, jini Subiani, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, kwa jina la Yesu navunja madhabahu yako, nabomoa madhabahu yako, okota huyo, nabomoa madhabahu yako, nabomoa madhabahu yako, nabomoa madhabahu yako, nabomoa madhabahu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
uweza wako wanishangaza, uweza wako ni wa ajabu, uweza wako wanishangaza, umejaa rehema, umezungukwa na neema, umejaa rehema, umezungukwa na neema.
Enyi mizimu ya ukoo, enyi mizimu ya ukoo, navunja vunja madhabahu yako, navunja vunja madhabahu yako, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia kifua chake, achia kwa jina la Yesu, achia uti wa mgongo, achia tumbo lake, achia mikono yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saidia mtoto wake, saidia mtoto wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto. Haya, jini uliyesalia, wenzako wanaondoka, umebaki wewe, umebaki wewe. Enyi mizimu ya ukoo, enyi mizimu ya ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka kwa mtu huyo, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na leo hii utauona mkono wa Bwana
Nabomoa madhabahu yako, nabomoa hiyo
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
na leo
madhabahu, hiyo madhabahu za kichawi, hizo madhabahu za miungu,
jina la Yesu, huo moto, huo moto, huo moto,
utauona mkono wa
nabomoa,
huo moto, huo moto,
Bwana
nabomoa, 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 nabomoa.
huo moto, huo moto, huo moto, huo moto unapenya. Roho ya uzima njoo juu ya mwanamke huyu, roho ya uzima.
atakupigania, atakushika kwa mkono wake, atakupigania, atakupigania, atakushika kwa mkono wake, atakupigania.
Jina la Yesu Kristo.
Ya jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Jina la
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Neno mema.
Roho ya mauti inawatoka watu.
Karabashanda baba baba.
Adui alikuwa amepanga ufe, hautakufa.
Ndiyo Bwana.
Hautakufa.
Ndiyo Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ni nani awezaye tena mambo makuu? Ni nani awezaye tena mambo makuu zaidi yako ewe Yesu? Zaidi yako ewe Yesu. Unaponya, unalinda Baba, wabariki Yesu. Unaponya, unalinda Baba, wabariki Yesu.
Toka. Toka, mwachie awe huru. Mwachie awe huru.
Yesu wangu, nishike kwa mkono wako. Bwana wangu, nishike kwa mkono wako.
Binti huyo amekombolewa.
Uende nami, useme nami, uende nami.
Kwa jina la Yesu.
Uende nami, useme nami, uende nami. Ni nani awezaye beba tabu zangu? Ni nani awezaye kunifuta machozi yangu? Ni nani awezaye beba tabu zangu? Ni nani awezaye kunifuta machozi yangu? Zaidi yako ewe Yesu, zaidi yako ewe Yesu, nakupenda na kuabudu Baba, wewe umetukuka, nakupenda na kuabudu Baba, wewe umetukuka.
Damu za mama huyu. Mshale wa moto, mshale wa moto, mshale wa moto. Huyo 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 huyo. Mshale wa moto.
Yesu wangu,
Haya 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 haya.
nishike kwa mkono wako.
Chini ya kitovu, mshale wa moto, mshale wa moto, chini ya kitovu, mshale wa moto.
Bwana wangu,
Choma kwa Yesu Kristo, choma kwa Yesu Kristo, choma.
nishike kwa mkono wako.
Choma kwa jina la Yesu, choma chini ya kitovu, chini ya kitovu,
Useme nami,
Shughulika na la kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, pepo uliyejificha chini ya kitovu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu, achia.
Useme nami,
Achia kwa jina la Yesu.
uende nami,
Kwa jina la Yesu, achia tumbo lake. Achia kitovu. Achia kwa jina la Yesu Kristo.
Jehova Bwana, uende nami, useme nami,
La Yesu.
uende nami,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
huo moto unapita, huo moto unapita katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka na kuapisha kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mateso uliyepandwa, uliyepandwa kwenye tumbo la uzazi, toka kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Huo moto
Funguka.
takasika katika jina la Yesu Kristo.
Funguka. Funguka. Okota huyu. Funguka kwa jina la Yesu. Leta kichwa. Geuza. Kwa jina la Yesu. Geuza. Kwa jina la Yesu. Aya. Toka kwa jina la Yesu. Piga kelele toka haraka. Toka.
Mara ya kwanza huo moto unapita, mara ya kwanza moto unapita, huo moto na uwezo kuzuia.
Toka kwa jina. Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Toka pepo, toka roho ya mateso, toka roho ya mateso, toka kwa mamlaka ya Yesu Kristo, mamlaka ya mwana kondoo, huo moto unapita, toka damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikutakase, damu ya Yesu Kristo kutakase.
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye mwili huu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa moto. Toka kwa jina la Yesu. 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 Toka. Toka. Kwa jina la Yesu.
Mungu wa milele, nairuhusu damu ya mwanakondoo, damu itakasayo, takasika, takasika,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
takasika, takasika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Na kuapisha shetani.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Funguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayaondoka.
Hallelujah.
Toka kwa kijana una binti huyu.
Amen. Amen. Amen.
Chini. Piga kwa binti huyu.
Amen.
Hayaondoka. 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 Piga kelele toka haraka. Piga kelele toka haraka. Piga kelele toka.
Twakutukuza Yesu, umetukuka sana, twalinua jina lako.
Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mtoto apokee uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Apokee uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima.
Amen. Twakutukuza Yesu, umetukuka sana, twaliinua jina lako.
Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Pepo. Pepo. Lipuka. Lipuka. Lipuka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Piga kelele toke haraka. Piga kelele toke haraka. Haya moto. Toka. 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 Toka.
Toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka kwa jina la Yesu.
Toka. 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 Beba, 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 beba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo.
Wanaume saidia mwingine huyu, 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 leta kwanza huyu. Haya wewe pepo, kwa jina la Yesu.
Awe mzima, awe mzima, awe mzima, awe mzima.
Toka.
Binti huyu ni mali ya Yesu. Shetani usipate makao,
Ni wewe Yesu
Toka kwa binti huyu kwa jina la Yesu.
mizimu ya ukoo, majini,
Kwa jina la Yesu.
wa
matata,
Kwa jina la Yesu
kuabudiwa,
duniani, roho ya kifo,
ufunguke. Beba, beba, beba,
wa
toka, una makao tena.
acha uzembe kwa jina la Yesu.
kupewa sifa na utukufu.
Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu aliyesulubiwa akufungue mtoto.
Hakuna kama wewe
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Maana ni mwana wa ufalme
Kwa jina la Yesu Kristo.
mwenye
Kwa jina la
kwenye mwili huu tena.
nguvu,
Yesu.
Toka, toka kwa
Kwa jina la Yesu Kristo.
awezaye
jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Una makao kwenye mwili huu tena.
Kwa jina la Yesu.
Ni mali ya Yesu binti huyu,
Kwa jina la Yesu.
kutusaidia.
ni mali ya Yesu binti huyu, ni mali ya Yesu binti huyu, ni mali ya Yesu binti huyu.
Funguka. Shekaka kaito
Hakuna kama
Awe mzima.
zipaka kwa jina la Yesu Kristo.
wewe
Funguka kwa jina la Yesu.
mwenye nguvu,
Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
awezaye
Uzima uwe juu
Funguka uwe mzima.
kutusaidia.
yako binti, uwe mzima kuanzia sasa, maana wewe ni mali ya Yesu.
Funguka uwe mzima.
Ni wewe, ni wewe twakuabudu
Kaa kwenye ufahamu.
Baba yetu.
Kwenye ufahamu shetani pate makao.
Kama ulitumwa kukaa kwenye ufahamu huyu binti, kama ulitumwa sasa
Ni wewe,
Haya sasa, nasema hivi,
Twakuabudu Baba yetu.
nasema urudi kwa waliokutuma huko, toka kwenye ufahamu wake, toka, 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 kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Achia ufahamu wa binti huyu, achia ufahamu wake, achia, nasema achia, achia, nasema achia. Yaani huyu binti kuna watu anawaona, kuna watu anawaona kwenye ulimwengu wa roho, anawaona, kuna watu anawaona, na mimi nakupiga kwa radi ya moto, nakupiga kwa jina la Yesu, nakupiga kwa radi ya moto, nakupiga kwa jina la Yesu.
Twakutukuza Yesu, umetukuka sana, twaliinua jina lako. Haleluya.
Ondoka
Amen. Amen. Twakutukuza Yesu, umetukuka sana, twaliinua jina lako.
toka, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Shika hiyo mikono. Haya, wewe pepo, pepo uliyekaa kwa binti huyu, haya nakupiga. Saidia hiyo kanga inaondoka. Haya, ondoka. Piga kelo, toke haraka. Piga kelo, toke haraka. Hutakaa kwenye mwili huu, hutakaa. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya moto, wewe jini, wewe jini, nakupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sijaona rafiki
Leta kichwa hicho. Haya pepo, nakupiga kwa radi ya moto.
kama wewe
Haya moto, haya moto, haya moto, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea, kazi zako ziharibike kwa jina la Yesu Kristo, na kupiga kwa radi ya moto kwa jina la Yesu wa Kalvari, kwa jina la Yesu wa Kalvari.
awezaye beba tabu zangu. Sijaona rafiki kama wewe
Natangaza salama ya maisha yako, natangaza salama ya maisha yako,
awezaye beba tabu zangu.